Mimi siku zingine naamkaga wote waliochelewa nasema funga mlango, au wapagani watafute makanisa ya bei rahisi huko nje. Wanafahamu. Kuna siku moja niliamka sema wote nje waliochelewa, tafuta kanisa nenda huko. Hamwezi kudharau Mungu na mimi nipo. Kwa nini mpigie Yesu makofi kwa kupata mchungaji mpole? Haleluya! Mpe Bwana makofi. Unajua afadhali upige makofi, ninaweza kupunguza kidogo kuliko ukinyamaza. Kwa sababu mimi nikiona umekasirika ndio huwa nahubiri vizuri kwa nguvu sana. Kwa sababu sihitaji wangapi wananiunga mkono. Sasa sihitaji hata kura za watu. Mimi hapa nimeitwa kufanya kazi ya Mungu. Ndio maana nilikataa, sikutaka. Kwa unajua hapa niko kwa amri ya Mungu. Na nikipata nafasi kama hii naitumia kwa usahihi sana. Mpe Bwana makofi. Kwa hiyo serikali inajumuisha nchi, watu na uongozi. Kwa hiyo serikali yoyote, naomba mnisikilize vizuri. Unajua serikali, hebu sema serikali. Unajua Mungu hawezi kukuambia ufanye jambo ambalo yeye hajalifanya. Umesikia nilichosema? Mungu hawezi kukuambia ufanye jambo ambalo hajalifanya. Kwa hiyo Mungu hawezi kusema kuna serikali wakati yeye hajafanya. Mungu anafanya kwanza ndipo anakuambia ufanye. Sasa ukiangalia katika ule utatu wa Mungu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kuna serikali. Haleluya. Hebu tuangalie Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 3. Naomba mtu mmoja nisomee kwa haraka. Katika utatu wa Mungu kuna serikali. Sasa napozungumza juu ya serikali, naomba muelewe Mungu mwenyewe ana, katika ule utatu wa Mungu kuna serikali tena imara sana. Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 3, mtu mmoja nisomee kwa haraka.
Kwanza sura ya 11 na ule mstari wa 3. Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu.
Ishia hapo. Kichwa, jana nilizungumza habari za ndoa. Kichwa manake ni utawala, serikali, mamlaka. Kichwa cha mwanaume, kichwa cha mwanamke ni mwanaume, na kichwa cha Kristo ni nani? Yesu anasemaje katika Injili ya Yohana sura ya 12 mstari wa 28? Baba ni mkuu kuliko mimi. Unaona? Mbinguni kuna utaratibu. Kanisani ndio hakuna utaratibu. Kwa hiyo Mungu Baba ni mkubwa na Yesu ni wa pili. Ndio maana Yesu anasema huyo Roho atakapokuja, Roho Mtakatifu, hata nena kwa shauri lake mwenyewe, yeye atanitukuza mimi, maana mimi ni mkubwa. Atatoa kwangu mimi yale ninayotaka muyajue, atawaletea. Ndio maana anaitwa hata Roho wa Kristo. Kwa hiyo mbinguni kuna utaratibu, yani katika uungu, pamoja kwamba wote wako sawa, lakini kuna serikali katika utatu wa Mungu. Mpe Bwana makofi. Sasa turudi kwenye kanisa lenu la hapa. Nani mkubwa? Kila mtu anajiongelea. Hata hizi kwaya unaona wanaimba hapa, hapa wanaimba vizuri, lakini nenda kwenye kwaya hizo zina vituko. Kila mtu ni bosi. Nenda kwenye chama cha kina mama uone vurugu zilizoko huko. Mwenyekiti akiongea unasikia kina mama wengine, sasa anataka kututawala sisi kama anavyotawala mume wake. Hatufanyi, kwani tutafanya nini? Usione wakina mama, viongozi wa kina mama wana shida. Nenda kwenye chama cha vijana uone vurugu zilivyojaa huko. Hata kwa wazee.
Sawa. Kwangu nyumbani, kanisani kwangu